Okay guys, I've finished watching the Robo Shaggy 2 by one of the biggest comedian in Nigeria and Africa in general, Broda Shaggi. In this new comedy video, he has featured Juma Jux and his wife Bihadiza Mkambala. And all I can say, Juma Jux and his wife have perfectly executed the role that they were assigned to in this video. And this might be the reason why some media house and blogs reported that Juma Jux is now becoming a Nollywood star. However, I don't think if Juma Jux is really into movies right now. All I can see right here is Juma Jux and his wife Priscilla have decided to support Broda Shaggi. And this is how the entertainment industry in Nigeria operates. Like, scratch my back, I scratch yours. And that's why the Nigerian entertainment industry is ahead of other African countries, because they support each other. For the benefits of those who don't know, Broda Shaggi appeared in the Juma Jux's Detty December Festival promotion video, but also during the show, Broda Shaggi hopped on the stage and he performed. This shows how Broda Shaggi supported Juma Jux, and now Juma Jux and his wife Priscilla are also showing support to Broda Shaggi. Nevertheless, Juma Jux can act. I've never seen Juma Jux in any bongo movie or any movie in Tanzania. Apart from his music videos, I've seen him in this Broda Shaggi's video, and he perfectly executed the role that he was assigned to. And another thing I've noticed, Broda Shaggi and some Nigerians call him Juma Jux instead of Juma Jux. Isn't this an opportunity for Juma Jux to introduce like his drink, the real Juma's Juice? What do you all guys think? By the way, the movie is dope. If you haven't watched it, go straight to Broda Shaggi's YouTube channel. You can find it is Robo Shaggy 2. For my Swahili, kuna hii filamu fupi ya kuchekesha kutoka kwa moja kati ya comedian wakubwa nchini Nigeria na Afrika kwa ujumla, anakwenda kwa jina la Broda Shaggi. Na humo ndani sasa amemshirikisha Juma Jux na mke wake Priscilla. Na jinsi ambavyo wameicheza humo ndani, wameuvaa uhusika, imepelekea baadhi ya media house hapa Tanzania na blogs kuanza kuripoti kwamba Juma Jux sasa amegeukia upande wa filamu nchini Nigeria. Lakini ukweli ni kwamba Juma Jux alikuwa mule na mke wake kwa ajili ya kumsupport huyu comedian Broda Shaggi, ambapo huyu comedian Broda Shaggi pia amekuwa akimsupport Juma Jux. Alitokea kwenye tangazo la kupromote show ya Juma Jux ya kule Nigeria ya Detty December Fest, lakini pia kipindi Juma Jux yuko jukwaani, huyu comedian naye alipanda pale jukwaani na akaperform. Kwa hiyo unaweza kuona ni sehemu ya kusapotiana. So na unafahamu pia Priscilla na mume wake Juma Jux wakiwa kwenye video yoyote pia inaenda viral. Lakini sio ukweli kwamba eti Juma Jux ameamua sasa ageukie kuwa mwigizaji. I don't think so kama Juma Jux amepania kuwa mwigizaji kwa sasa. Ninachoona ni kwamba ameamua kumsupport. Na storyline ya hii filamu fupi ya comedy ni kwamba Juma Jux na mke wake walikuwa wanatafuta robot wa kuweza kuwasaidia kufanya kazi za ndani. Na mwenye robot huyo ambaye alikuwa akimuuza ni huyo Broda Shaggi. Broda Shaggi alikuwa amekwisha kuwapa madalali tenda, yani kwamba nitafutieni mteja wa kununua huyo robot. Dalali wa kwanza wakashindwana, akaondoka. Dalali wa pili akampigia, akampa ofa, akamwambia kuna wanakuja wateja ni masuperstar wanakuja kununua hapo huyo robot na wanatoa shilingi milioni 1.5. Mimi nitachukua hiyo 500,000, wewe nitakupa milioni 1. Sasa huyu comedian Broda Shaggi baada ya kuona kwamba mbona hawa wanunuaji wanatoa hela nyingi kuliko ile ya mwanzo ambayo alikuwa ameelewana na dalali wa mwanzo. Dalali wa mwanzo alimwambia kwamba mteja wake anatoa 700,000, lakini huyu sasa anamwambia mteja wake anatoa milioni 1.5. Broda Shaggi anazuia milioni 1, dalali anachukua 0.5. Basi Broda Shaggi ikabidi naye ajifanye robot ili huyu mteja, hawa wateja wakija ambao ni Juma Jux na mke wake, wanunue robot wawili, wamnunue huyu robot Jarvis, wamnunue na Broda Shaggi mwenyewe ambaye amejifanya hapo kama robot, waweze kutoa shilingi milioni 3. Sasa mwanzoni Juma Jux na mke wake walikuwa wanasita kumchukua Broda Shaggi, wanasema tunamtaka tu robot mmoja ambaye tulikuwa tumeelewana ni Jarvis. Lakini madalali kama kawa wakafosi wakafosi mpaka mwisho wa siku Juma Jux na mke wake wakakubali, basi tunanunua wote hawa wawili. Sasa katika kumtoa nje sasa wawapandishe kwenye gari waondoke, yule dalali wa kwanza ambaye walishindana na Broda Shaggi kaja na geng yake, wakaja kuja kumteka yule robot ambaye ni Jarvis, wakamwacha Broda Shaggi. Pale pale nje kulikuwa kuna dalali wa pili ambaye ndiye amempa huo mchongo Broda Shaggi wa wateja ambao ni Juma Jux na mke wake Priscilla. I mean, yule dalali kuona sasa mbona Broda Shaggi mwenyewe naye anajifanya robot, akabidi amfuate Broda Shaggi, naomba pesa yangu, mimi ndo nimekupa wateja na nini. And then at the end of the day sielewi, mnaona manjegeka tu, inakuwaje sasa? Ndio unaona kama hivyo akakimbia ndani nini, Juma Jux akapaniki, nataka hela yangu, mwisho wa siku akawa anampiga Broda Shaggi. Yo, ni comedy nzuri, unaweza kwenda kuiangalia kwenye account ya YouTube ya Broda Shaggi mwenyewe. Lakini the way ambavyo wame execute role walizopewa, the way ambavyo wamezicheza role walizopewa Juma Jux na mke wake, ndio imepelekea baadhi ya blogs huku Tanzania kuripoti kwamba Juma Jux sasa amegeukia upande wa filamu. But the reality is Juma Jux alikuwa hapo kwa ajili ya kumsupport Broda Shaggi ambaye ni comedian maarufu nchini Nigeria, lakini pia Afrika. I can say unaweza kuitembelea Instagram yake ukaiona. Hi, my name is Mansa and tell me in the comment section, wewe umeenda kuitazama filamu hiyo fupi ya comedy, na kama umeitazama nini maoni yako?